For the first time alikuja kwanza, nilikuwa nalala, mtu anakuja na kunyang'anya blanketi usiku. So anaanza kufanya fanya hizo vitu ndio niseme haya nimekubali basi. Hata ndio huyu wewe.
Mateso yangu yataisha lini? Machozi yamekuwa chakula changu. Na kuita Jehova Mungu, uje uniokoe. Yesu, na kuita msaidizi, msaidizi, na kuhitaji maishani mwangu, Mungu wangu, unisaidie.
Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilverTV na mimi ndio Silver mwenyewe. Kawaida yetu ni kama kawaida, ukipenda niite Masilver. Yeah? Niko na channel nyingine inaitwa Masilver Comedy. Niko na The Silver Family hapo, ni mama ndiye ana deal nayo, si ndio? Na niko na Aleko, niko na mgeni ambaye ni dadake Albert King, yule kijana wa 666 Freemason. Ametutafuta na Aleko, anataka kuwa, akaniambia ni mconnect na Aleko, anataka kuzungumza na Aleko, kuna issue fulani inamsumbua na ako na wasiwasi sana. Niko na Aleko hapa, nimemtafuta bado tuko pamoja ili tuweze kuzungumza Aleko vile atamsaidia. Na kama unahitaji shamba, unatafuta shamba, unataka shamba ya kufanya ukulima, unataka shamba ya kujenga, au sio? Malindi
Shamba yenye unaweza nunua ili generate pesa baadaye.
Pesa baadaye. Unaweza nunua shamba ukae nayo 1 year, 2 years, 3 years, uuze 1 million, si ndio?
Uze 1 million.
Saizi iko na kuna shamba Malindi Chakama, kama unaweza angalia kwa map Malindi Chakama. Kutoka Malindi kwenda Chakama ni 30 minutes drive. 45 minutes. 45 minutes drive mpaka ufike mahali kuna Chakama. Kwa hizo ni lami tu moja kwa moja. Lami peke yake. Kutoka Malindi ni 45 minutes kama unahitaji shamba 50 by 100, 150K. Ni 150K? 50 by 100. Alikuwa anauza ngapi?
150. 150 and K.
150K, 50 by 100. Unaona ni shamba ambayo kama uko na 300,000 unanunua 100, ni 150K mara mbili ni 100 by 100.
150, 100 by 100.
Ama
100 by 200. 300.
kama unataka tu ukiwa na 300,000 zako, uko na 200,000 unapata shamba. Ukiwa na 100,000 bado
Plot mbili in short. Ukiwa 100K uko na plot ngapi?
Mbili.
Moja ya bibi, moja ya watoto.
Moja ya bwana, ya tatu ya mtoto bado. Unaweza nunua bado pia uuze. Unaona? Unanunua, una title deed unapewa yako, tena unauza, si ndio?
Unauza baadaye, unauza pesa mingi.
Unaweza kuwa uko mbali. Mimi niko hapo, unaweza nituma, niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Unaweza nituma nikuangalilie, nikuambie ni hivi na hivi. Tupige biashara safi, au sio? Uko na pesa kidogo, unaweza pia polepole bado. Uko na 50K unaweza anza kulipa mdogo mdogo. Yes, si ndio?
Na
Najua kuna watu wako Saudi Arabia, wako Dubai, wako Qatar, wako US, wanatafuta mashamba kweli kweli, wanataka kulipia mdogo mdogo. Si ndio? Namba ya simu ni 0704 315 459. Sasa tumeingia kwa mada. Niko nataka kusubiri nisikie Aleko anaanza, Aleko aanze, alafu nisikie anasema nini, si ndio? Najua wewe ndiye amekuelezea mingi.
Amenielezea mingi lakini bado naona sina amani sana.
Aleko ana amani, Aleko ameumwa na macho, Aleko ametembelea na mapepo, lakini daktari wake hayuko, alisafiri. Sasa Aleko anapitia shida. Daktari wako alienda wapi?
Alienda kazi mahali lakini anarudi kesho, nitakuwa na yeye.
Na amerudi sasa.
Baada kesho nitakuwa na daktari. Nimesumbuka sasa, unajua nilisuliona hata nilihama kwangu.
Uliama.
Sikai kwangu.
Aleko mahali alikuwa anaishi amehama. Saizi anaishi kwa rafiki yake kidogo ile. Ndio.
Acha sukuma sukuma kidogo. Sizimi light saa hizi. Nikizima tu light makofi. Na sijui shida ni nini, sijui nilikosea mtu nini, mimi sijui.
Aleko ameundwa, lakini mimi unajua nianza kuogopa kuja kwako.
Ni vizuri tu lakini unajua tuko kwa baketi moja.
Na nani?
Mimi na wewe hatuko mbali. Ikimaliza kwangu ni kwako.
Ulijuaje? Mimi na Mungu tuko hivi. Unaona hivi?
Unajua sasa unasemanga cha mwenzako kikinyolewa
Chako maji.
chako kitia maji.
Si ndio?
Sasa nicheke kabisa. Nilikupigia simu jana nikamwambia napigwa makofi, ukaanza kunicheka kwa simu. Haina shida.
Niliona ni jokes.
Unasema jokes?
Juzi nilikwambia kuna mtu hapa. Mtu ndio huyu, nilikwambia uoni, unajifanya uoni. Amekufumba macho bro.
Anyway, mimi sina shida lakini leo napigwa makofi mara ya mwisho, daktari wangu anakuja kesho. Nitakuwa na yeye. Na tumeongea naye, ameniambia atanihudumia. Kwa wale wengine wenye pia amekuwa akihudumia wenye kazi zao bado zilikuwa hazijakamilika, atamaliza kesho. Akimaliza mapema, ameniambia anaweza ingia live au salimia.
Kuna watu wanasumbua, kunanisumbua sana, wanataka namba ya daktari. Aleko peana namba ya Aleko, Aleko peana namba yako.
Oh,
Namba ya Aleko ni 0112 213399. Namba yako ni
011 22 133 99.
99. Watu wasinisumbue. Sumbua Aleko moja kwa moja. Madam, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani? Pole kwa kukuweka sana. Kuna vitu tulikuwa tunazungumza ndio tukufikie.
Mi naitwa Faith, mi ni dadake Herbert.
Ulikuwa na uliniambia ni Aleko ndio huyu. Unajua ulikuwa umenielezea story. Sasa Aleko ndio pia muelezee.
Mi nataka tu unisaidie.
Ati amesema ni nani?
Faith, njua aliniambia alikuwa na si nilikuwa nimekupigia simu.
Wewe umeniambia.
Sasa nikamwambia mimi siwezi kukusaidia, Aleko ndiye anaweza akakusaidia, si ndio? Nikamconnect kwako.
Mi nataka tu anisaidie juu kakangu anateseka sana na hii majini, lakini hataki kutoka huko. Nataka nipeleke kwa daktari wake tumsaidie pia. Mi naogopa juu anaweza pia nimalize juu ananipenda sana, anaweza nimalize na mi nahofia maisha yangu.
Oh, unahofia, in short unahofia kwa kutoa sacrifice. Nimeona. Sasa yeye amekutuma kwangu, si ndio? Sasa ndiye amekutuma kwangu. Ama ni wewe umejituma?
Mi ndo nimejileta juu yeye hataki.
Wewe ndio umejituma. Sasa vile wewe umejituma, sasa alikutuma lakini akakwambia usiseme umeongea, si ndio? Hivyo. So umekuja kunipima bangi, si ndio?
Hapana.
In short mnataka
Unataka kumaliza Aleko ama umetumwa? Ama wewe umetumwa?
kunimaliza.
Hapana, hajanituma. Mi ndo nimekuja.
Wewe ndio umejileta. Sasa unataka tuende kwa mganga tumsaidie.
Sio mganga.
Ah, endelea.
Kuna mtu ameonekana lakini ameenda.
Mganga wapi? Mimi sasa nimezoea hizo vitu bana. Aha, hebu
Kuna mtu amekuja hapa na ameruka.
umerukaruka nini?
Kamera lady umemwona? Acha hajaona. Hujaona?
Nimesikia tu sound. Nimesikia sound na ukashtuka. Na mimi sijaona mtu.
Wewe hujaona mtu pia?
Siku hizi mnani
Kuna mtu amekuja hapo na akakimbia. Amenishtua.
Ni nani?
kimbia nini?
Kuna mtu amekuja hapo pa.
Hebu kuja tusikize historia ya msichana kwanza.
Alikuwa amevaa nguo ya red.
Nguo ya red.
Kuna mtu amekuja hapa pa. Nguo ya red.
Siku hizi hata ni kama nimechanganyikiwa, ni kama
Wewe umeona mtu wa nguo ya red?
Sijamuona.
Hujaona? Labda tumeota. Ama ni
si unaona sasa nilikwambia. Nilikwambia changu nikinyolewa chako kufanya nini?
Kinyolewe pia.
Sasa chako kitia maji. Pia umeanza kuona hizo vile nilikuwa naona. At least nimefurahi tuko wawili. Sasa chenye imebaki ni makofi.
Hakuna kitu. Mimi nimeona mtu wa red hapa.
Si ndio ilianza pia mimi nilianza hivyo, nilikuwa naona mtu mwenye hakuna kidogo kidogo makofi zikaanza. Sasa at least nilikwambia ulikuwa unanicheka. I'm very sure ni 2 days unanipigia simu unaniambia yako makofi zimeanza kunini. Hata si wewe ni Masijundi atanipigia niambie kwa
At least mimi niliona. Mimi niliona ile siku juzi nikwambia. Leo kuna kitu kama ile lakini yale alikuwa amevaa nguo nini ya red. Kama kitu hivi pa.
serious. Mimi nimepigwa mpaka hata siku hizi hata. Wewe msichana ulikuwa unasema nini?
Nataka unipeleke kwa daktari tusaidie kakangu.
Mimi na wewe nikupeleke. Nikudirect utaweza enda?
Unaweza enda peke yako akudirect. Lakini mbali na ni mbali kweli kweli.
Naweza enda tu na wewe.
Ni mbali. Fare ni kama elfu ngapi?
Fare ni mingi, hata usimwambie fare tu maana
Ndio nakuuliza. Nikikudirect unaweza enda juu wewe bora nikufikishe kwa mganga.
unaweza ingia kwa msitu, unaweza enda kwa msitu iko mara tatu, ako kwake mara tatu. Kuna msitu, kuna kwa nyumba, kuna kwa shimo bado kuna.
Kuna Nikudirect enda kwa msitu.
Unaweza enda kwa msitu.
Juu by the way, mimi acha nikwambie kitu moja. By the way, hata ni kama uanza kunisinya. Ulianza tukasema wewe ni brother sister yake. Yaani hata roho ishachafuka yani. Imechafuka kabisa.
Hata mimi. Na wewe ni mras.
Sasa fanya hivi, msichana. Umeona hiyo confidence ulitoka huko nayo ukakuja mpaka hapa. Hiyo confidence nitakupatia direction, unaona? Sina ka nini, nitakupea direction.
Huyo bro.
Nikudirect mpaka wapi kule daktari. Ukishafika huko mwambie si uko na picha ya huyo brother yako, uende uonyeshe huyo mganga, mwambie hii picha ndio hii nimepewa, unifanyie kazi na kazi, sawa? Lakini mimi kwako, mimi nilinawa mikono.
Na malipo.
Mimi kwa brother yako, in fact nikipata kitu yenye naweza muua, unaona? Yaani sasa nipate chance na bila kamera, yani nipate tu kwa kona mzuri mahali serikali haiwezi nifuata, unaona? Jukua ni vibaya. Yaani huyu brother yako nimpate tu kwa kona na niangalie nyuma, hakuna mtu mbele, hakuna mtu, na niko na kitu inaweza muua, walai I can do it. Heri nikwambie ukweli. Alafu saa hizi nafikiria hivyo, you have guts kuja kuniambia nye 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 nipeleke kwa daktari msaidie, nisaidie. Yaani umeona kabisa sina kazi naweza fanya, nikuchukua wewe ndio uende kwa daktari, si ndio? Bro, mimi naona hivi, unaona sina kazi yote naweza fanya.
Kuna kazi lakini nataka tu unisaidie.
Si huyo bro wako sasa yuko wapi? Si unaweza mpigia simu?
Eh.
Si umpigie.
Acha nijaribu.
Ujaribu. Ah, jaribu basi. Eti anajaribu kumpigia.
Pigia yeye.
Watu endelea kusubscribe. Najua tumekwama hapo sisi tuende 100K. Eh? Subscribe.
Ndio sasa nilikuwa nakwambia huyo jamaa, mimi nikipata tu chance ya kumudush. Yaani sasa tu nijikute niko na bunduki na nipatane naye kwa kona tu red handed tu hivi na mlipua. Hiyo na yetu juu huyo jamaa I'm very sure niende ananifanya hivi na kupitia hivi mambo yote. Na nikiangalia sijui ni nini nilifanya.
Ni mteja.
Imagine ni mteja. Ni namba. Bro, namba kwa memsave bro. Memsave bro. Memsave bro. Acha nipigie bro wako.
Ndio niko confirm sikuwa napiga namba nyingine.
Yako ni kula, kulala, kwenda choo, hutaki kufanya kazi. Simu kila
Copy this tune. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hebu kwa nifahamu.
wakati. Hello babe, akiwoye, nitumie 200 niende salon.
Wewe unapiga namba gani hiyo? Hiyo.
Kazi yako ni kula, kulala, kwenda choo, hutaki kufanya kazi.
Hiyo.
Simu kila wakati. Hello babe, akiwoye, nitumie 200 niende salon. Kazi yako ni kula, kulala, kwenda choo.
What is happening?
What is not going on? Piga na wewe, piga sasa.
Wewe buda. Siwezi mpigia. Siwezi, I can't. Nimpigie? Kwani kichwa changu imeruka shwali? Wewe unaweza pigia adui yako picha, unaweza pigia adui yako simu hata kama ni nini imehappen.
Siwezi. Nipigie kama nani?
So msichana, please, okay, umefanya vizuri sana. I appreciate kukuja. The confidence umekuja nayo, naomba tu uchukue hiyo confidence vizuri.
Mpe namba ya doc.
Kama namba ya doc nitakupatia, mpigie, mwasiliane, muende. Sawa, uende huko. Mambo iende huko. Huyo bro, acha nikwambie kama kuna kitu juu. Huyo bro yako alikuja kwangu vizuri, unaona? Huyo bro yako ni rafiki yangu by the way. Tumejuana for some time kule nyuma. Nikampeleka kule daktari, nilimpeleka huko hivyo. Ukitaka vizuri enda angalia. Hadi nilienda na kamera nikarekodi. Kufika huko anaanza kubishana na daktari kwa nguvu.
Tena amekuja. Na ama naona ndoto. Kuna kitu tena ameonekana hapa.
Unashinda shida yako ni nini? Nilikwambia mimi nishazoea. Anyway, mimi nishazoea.
Osori, osori. Ama Aleko.
Shida yako nini, Johncena?
Wewe unaona mtu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Acha nikuulize tu kitu nini moja tu, dakika moja. Karakta gani za ubro yako zenye haupendi, zenye unadhani kwa Illuminati? Karakta gani? Ashaifanya nini?
Ashaifanya nini?
Pesa yenye ako nayo si ya kawaida, hana kazi.
Na kuna pesa.
Kona magari, manyumba na hana kazi.
Kitu ingine?
Na hana kazi, na hapendi kuonesha kama kuna pesa, si ndio? Anawaficha ficha. Nilikwambia. Yaani anaweza vaa usione mtu wa kawaida.
Udhani ni mtu ana pesa.
Ndio. Umemwona amevaa suit mara moja.
Wapi?
Umeona mara moja.
Same. Mimi, okay, maybe anavanga, lakini wakati tunakutananga mimi anavanga tu nini nini jinsi sijui nini mambo ya material hapo, lakini hivi ati hivi sijai, unless kama mshaipata na yeye. Kama mlipata na yeye mimi sijui, but mimi vile namjua anapenda hivyo tu kuvaa hivyo chwara chwara.
Sasa bro wako amekataa kushika simu. Mimi siamini kama hiyo namba ni ya bro wake.
Mimi chenye nakataa, mimi chenye nimefanya sema nakataa ni kwamba broker alikuja tukaenda paka kule, unaona, kwa ule daktari wangu. Kufika huko anaanza kufanyia daktari hivi. Unakuja umekuja kusaidiwa ama unakuja kutest nguvu za
Kukusaidiwa kubishana na daktari. Eti, hey, anafanya hivi.
Wewe unaweza enda hospitali uanze kuambia daktari, sorry, shika, sorry. Wewe unaweza enda kwa hospitali. Daktari anataka kukutibu, unamwambia, ndio unamwambia cha kufanya. Hiyo ni ungwana kweli?
Tunataka kudungwa sindano, namwambia simdunge, dunga nyingine.
Hiyo ni ungwana kweli? Swali.
Na sasa na hiyo tu unaogopa tu kupeane sacrifice, kafara, si ndio? Kwa hivyo wewe unaogopa kufa?
Ndio.
Ni nini inaonyesha kuwa yuko Illuminati na anataka kukuua? Umesema kuonyesha yuko Illuminati akona pesa ambazo si za kawaida, si ndio? Na ulijuaje kama anataka kukupeana?
Juu kuna venye ananipenda. Si kawaida, hata venye ana act siku hizi si kama zamani.
Anakupea mazawadi?
Mimi nasikia Illuminati wanapeananga mtu mwenye unapenda. Juu ukipeana mtu unapenda, pesa ni mingi.
Na mbona wengine wanasema kuwa si lazima upeane mtu, unaweza peana mbuzi kama hiyo hujui.
Ndio sasa siwezi sema juu sija
Hizo ni mambuzi ni za daktari hivi.
mbuzi ya daktari, ya daktari wangu ndio ukifanyiwa kazi nzuri unampelekea mbuzi. Ni mbuzi si ati ya unatu. Na hiyo ndio Madam Rose alikosea, ana ati Johncena zinaenda kula mbuzi. Hiyo chini nasema hiyo Madam Rose ndiye aliongea na alipeana very wrong information. Hiyo mbuzi ni zawadi. Ukienda kwa daktari mbuzi ziko pale. Hizo ni zawadi. Hizo mbuzi zitakuwa, atauza, atanunua ng'ombe, yani hata yeye ajijenge, unaona? Si ati ni mbuzi ati inaenda ku, lakini sasa ukweli umi that's different. Hiyo damu yenye wanataka na inatoka kwa mwanadamu ndio waenda waikule. Unaona? Mimi I don't know, sijui hata Johncena hapa anafanya nini.
Mimi sasa Aleko, ongea tu na Aleko vizuri kama anaweza kukusaidia.
Don't know man.
Ila sasa sikuoni poa. Hata wewe sikuoni poa. Unaweza kuwa umetumwa, mko kimoja. Na huyo bro wako.
Na mimi sijatumwa na mtu.
Bro wako hajakutuma.
Hajanituma.
Mbona roho yangu inanikataa? Roho yangu inaniambia kuwa wewe si mtu mzuri.
Johncena, unaona nini? Ungekuja na hiyo maji yako tungemwagilia. Asipotetemeka nimpeleke.
Si ndio? Kwa hivyo sasa Aleko dina hata mtasaidiana sawa?
Twende hiyo maji nimwagilie.
Tuende maji. Tuende kwanza tuchukue maji tuende.
Aki kama atatetemeka kumaanisha ako free, nitampeleka. Kumaanisha nenda kwa bra yake.
Si ndio?
Na pia kujiokoa mwenyewe. Lakini akitetemeka kidogo tu, my friend, ndio nitakufanyia.
Au sio?
Ndio chenye nilikuwa nitakufanyia bro wako. Unaelewa?
Sawa, sawa.
Unaona hii sura inakaa ya pasta kweli? Ukiangalia vizuri. Ikae ya pasta, si ndio? Sasa don't do anything stupid. Yaani kama umekuja tu kunijaribu kidogo yani. Yaani mimi sijaribiki. Unaona? Juu unaona niona hivi, mimi pia nimetembea, sawa?
Johncena bana, unanishtua shtua nini bana? Si uache blood fucking bana. Ah. Niko na pea huyu masharti na unaanza kunishtua shtua hapa bana. Wewe kama pia umeanza kunywa pombe wewe na shauri yako. Sasa ndio nilikuwa nakwambia, acha na huyo. Ndio nilikuwa nakwambia. Kama tu in one way or the other you want to test my faith. Mimi niko kila mahali bwana. Kwa Mungu niko huko kwingine niko. Unaona? Brother yako kama kunikuunu angekuwa ashaniua saizi. Acha nikwambie ukweli. Sababu kuna vitu alikuwa anataka mimi nikakataa. Alikuwa anataka kunipeleka huko. Umeona huko hiyo society hiyo yake hiyo. Alikuwa anataka kunipeleka huko. Nikakataa. Nikataa manza sasa ananitesa. Anakuja usiku nikizima light. Naonanga mtu anafanya chu. Unaona? Naonanga mtu anafanya chu. For the first time alikuja kwanza nilikuwa nalala, mtu anakuja na kunyang'anya blanketi usiku. So anaanza kufanya fanya hizo vitu ndio niseme haya nimekubali basi. Hata ndio huyu wewe.